Wewe, kwa nini unanirekodi bila ridhaa yangu? Kama ulikuwa unataka chochote kutoka kwangu, si ungeniambia?
Nilikuwa nakupiga picha tu mume wangu, ila sio kwa ubaya.
Kama ulikuwa unataka kunipiga picha, kwa nini usiniambie? Na kwa nini unipige picha nikiwa nimekupa mgongo?
Kipenzi, ina maana kuwa siku hizi tuaminiani kiasi hicho? Ah, mume wangu, mimi nilikuwa naona tu nikupige picha ili hata ukiwa mbali nikikumisi naangalia. Ila kama nimefanya vibaya, naomba unisamehe kipenzi changu.
Nishakusamehe.
Asante mpenzi wangu, ila kama hujapendezwa unaweza ukazifuta pia.
Hapana, siwezi nikashika simu yako na kufuta kilichokuwemo humo. Mimi nakuamini, ila siku nyingine kama unataka chochote niambie.
Asante mume wangu kwa kuniamini. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Bye.
Aya, take care.
Okay.
Kigiza. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia.
Mimi ndio mwasi, sura ya kazi, mwili wa mapenzi.
Tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete. Maneno ya uchungu yakatoka kama radi, heshima ikapotea, macho yakajaa hasira. Tuligombania urithi, tukasahau utu wetu. Leo tuna mali mikononi, lakini hatuna amani ndani. Tulicheka zamani, sasa ni lawama tu. Tulikuwa kitu kimoja.
Ulijua kuongea, sasa nimekunyamazisha. Na si wewe tu, na mwanao pia amekufuata.
Mr. Tano, mume wangu, mimi naomba nikuulize swali. Hivi ni kwa nini unapenda kubagua watoto na hali ya kuwa unajua kabisa hawa ni kitu hichi kimoja? Mimi mbona mwanao simbagui? Kwa sababu najua vizuri sana Kiumbani hana mama wala mimi mwanangu Max hana baba. Hivyo sisi sote wazazi tunatakiwa tushirikiane na letu liwe moja. Kwa nini unafanya ubaguzi?
Wewe ni mke wangu, lakini naomba utambue jambo moja. Max ana ukoo wake na sio ukoo wangu, na ndio maana hatumii ubini wangu. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Naomba nikufahamishe jambo moja, Mama Max. Usije ukamfananisha mwanangu Kiumba na mwanao Max. Usije ukafananisha.
Kwa hiyo Mr. Tano, kuna mtu yeyote asiyejua kwamba Max sio mwanao? Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba mwanangu hapa ofisini atabaki kuwa mwajiriwa tu na si mwanafamilia, si ndio?
Sipendi kuulizwa majibu. Nilo, hapa ni ofisini, sio nyumbani. Kwa hiyo kuna mambo ya kuongelea nyumbani na sio kazini. Ila naomba nikujuze jambo moja. Kile ambacho unakiwaza na kukifikiria siku zote katu hakitokuja kutokea.
Ni sawa. Unachukulia kawaida sana kwa sababu tu Max sio mwanao. Ila unatakiwa utambue sijawahi kumbagua Kiumbani, iwe kwa asubuhi iwe kwa jioni, lakini wewe unachonifanyia ni ubaguzi. Ila naomba uliweke akilini hili ninaloliongea. Madhali mama yake nipo tena, nipo katika hii kampuni na ni mkeo halali kabisa, basi tambua Max Atastahili anachokipata na si kitu kingine. Mr. Tano, narudia tena, naomba hili uliweke akilini mwako. Mimi ni mkeo wa halali, na isitoshe pia Max amekulia hapa. Hivyo basi, pasina kupepesa macho, ni lazima Max apate anachostahili na si vinginevyo.
Okay, sawa. Kama ulikuja na chochote kwenye hii kampuni, basi utapata haki yako. Huyo mwanao atapata haki yake. Lakini kama hizi mali nilitafuta na mama Kiumba, basi sahau kuhusu hilo. Never. Never.
Okay, acha tuone. Na bado nitazidi kuteketea siku hadi siku. Na huyu Zungu, mbona kazi zangu hazifanyi kwa wakati? Amekumbwa na nini?
Leo nimeamua kuwaita hapa ili niwaeleze jambo kidogo la kawaida tu. Kuna habari kanipa binti yangu Nifa. Kwa namna moja ama nyingine imenifurahisha sana, ikabidi niwakusanye kwa pamoja tujadili. Si kibaya sana alichokisema, akasema kwamba umemwambia kwamba una hamu sana ya kufanya biashara ya ufugaji na yeye. Sasa nikabaki na swali, hiyo biashara kweli ni nzuri, lakini sisi kama sisi hatuna experience ya biashara hiyo. Sasa nikuulize kabla sijapitisha maamuzi kwamba ndio au hapana, wewe kama wewe, experience hiyo unayo? Na kama unayo, wacha kutuelekeza kama inawezekana kweli muifanye.
Baba, kitu cha kwanza kabisa hapo nitakuwa tupate eneo, na eneo hilo ambayo tutajenga mabanda ya kuku ndio kitu cha kwanza ambacho tutaanza nacho hicho. Kitu cha pili nitakuwa tupate kuku, lakini sijajua mtaji wenu utaruhusu shilingi ngapi au utaruhusu kuanzia kuku wangapi. Nikiwa namaanisha tunaweza tukaanza na kuku 50, tunaweza tukaanza na kuku 100, kwa sababu kila kuku mmoja anataga mayai mawili kwa siku. Ina maana kwa siku moja tunavuna mayai 200. Kwa hiyo baba, kwa siku tunaweza kuwa tunapata tray za mayai 3 au 4. Mimi nilikuwa napendekezwa sana kama tutaanza kwa kutafuta kwanza soko, kuzunguka sehemu baadhi, sehemu za hoteli, tukawa tunauza mayai yetu, kwamba kila siku tunakuwa tunajua sasa tukivuna mayai yetu tunapeleka wapi. Nadhani hiyo itasaidia kwa sababu mayai ni biashara ambayo ina mzunguko mkubwa. Na kitu kingine, kama tutafanikiwa kufuga kuku wa nyama, na yeye itakuwa ni rahisi sana kwenye uuzaji wetu, na mbolea hizi tutakuwa tunauza, na yenyewe ni biashara nzuri sana, ambapo tukiwa tunafanya hivyo, nadhani mtaji wetu utakuwa kwa haraka. Tutaanza chini tunaenda juu, na zaidi ya hapo tutakuwa tunaongezana vitu vingine ambavyo tutakuwa tunaviona.
Asante sana kijana wangu, yaani umeifafanulia vizuri sana tena kisomi. Ni hakika kabisa kwamba kuku 100 wanatosha kabisa kuanzia, na tutaendelea nao baadaye. Itabidi tuongeze kuku wengine kwa ajili ya nyama. Au Mama Nifa, wewe unasemaje? Labda
Mimi sina la kusema, Baba Hanifa.
Mimi nimewaelewa vizuri tu, ila tuangalie athari zake, na pia najua kuna faida, ila pia kuna hasara zake. Nadhani hapo mmenielewa.
Hilo nilikuwa napenda kulifafanua tena kidogo. Kwenye swala la biashara, kiukweli hamnaga biashara isiyokuwa na hasara, lakini kama endapo kuku watapata chanjo vizuri, labda hapo labda huwa kuna magonjwa ya kulipuka tu, ndio hicho kitu ambacho nitakiwa tukihofie. Lakini biashara yoyote lazima kuwa kuna hasara na kuna faida, lakini tumtangulizeni tu Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza kwenye hili, nadhani tutafanikiwa.
Sawa baba, nadhani tumeshaelewa wote na tumekusikiliza vizuri, umetufafanulia, tumekuelewa. Ila mimi sasa nataka nijue, je, tunaanza lini? Maana kuhusu maeneo yapo ko, si ndio baba Hanifa?
Baba, mama, mi nashukuru tu jambo langu kulijadili. Nilikuwa naomba tukapumzike kwa sababu muda umeenda na tumechoka pia.
Kweli kabisa dada. Mama, baba, mimi na usingizi hapo umejaa. Nyumbani twende tukalale bana, mambo mengine tutaendelea hata kesho.
Umewasikia watoto wanataka kwenda kupumzika, lakini mimi kwa swala hili lilivyokuwa bora na lenye mafanikio, sio kama leo nitapata usingizi.
Dada yangu, jana Kiu kaongea point kweli yani. Na anavyoonekana yule ni msomi sana. Kwa kweli nimeamini usimdharau mtu usiomjua.
Unaona sasa, laiti yule kijana tungesema tumtupe kwa sababu ya mapenzi, tusingepata kitu kizuri kama hiki. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji subira.
Sasa hapo mimi sijaelewa dada yangu kuhusu wewe na Laki. Kwa hiyo ndio basi tena au?
Mpinga mdogo wangu, itakavyokuwa na iwe. Mimi kwa sasa maswala siyataki, nina mambo mengi sana ya kufanya. Mimi kwa sasa na focus na biashara zangu, kwa hiyo huyo mtu nishaanza kumsahau taratibu. Kwanza mtu achane na hizo mada, mpelekee Kiu chakula.
Dada, sasa hapo ndio napotaka kuharibu. Hao ni majukumu yako aliyokupa mzee wewe hapo. Alafu mimi na yule pale picha haziendi kabisa.
Najua ni ngumu kunielewa, but mdogo mdogo utanielewa tu mdogo wangu.
Mr. Zungu, mimi naamini wewe ni mtu wa kazi na unapiga kazi. Sasa nachojiuliza ni kitu gani kimekupelekea mpaka uzingue katika hii kazi kiasi kwamba hadi mama umemtoa kwenye mudi? Why?
Bosi, nashindwa kukuelewa bosi wangu. Yaani imekuwaje mpaka mimi nafanya madam wanakosa furaha?
Nisikilize Zungu, madam umemtoa kwenye mudi kwa sababu safari hii kazi aliyokupa umezingua sana, na usichokijua safari hii polisi wana evidence zako zote.
Sasa tunafanyeje bosi? Maana hiyo ni ajali kazini na imeshakuwa noma sasa.
Naomba nikutoe hofu, bi mkubwa kwa sasa kashaweka kila kitu sawa. Pia naomba nikwambie kitu Zungu, naomba nikwambie kitu Zungu, siku nyingine kuwa makini sana, kuwa makini sana. Hakikisha sehemu yoyote unaopita hauachi ushahidi nyuma. Kumbuka mimi nakuamini sana, naomba usimwangushe mama katika hili.
Sawa, nimekuelewa bosi, na hilo limeisha. Asante sana bosi wangu.
Giza. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo tetea.
Sasa huyu dogo naona ananipanda kichwani. Sasa leo ngoja nimuonyeshe.
We mpumbavu nini? Unasubutu vipi kumpiga kijana wa watu?
Hivyo una matatizo eh? Eh? Zairi shai leo Anifa umenionyesha unatoka na wewe.
Nisikilize lakini nikwambie. Amini unavyoamini, lakini mimi kwa sasa siwezi kukuaminisha kama mimi nakupenda au sikupendi. Unanielewa? Lakini pia nachokuomba kwa sasa, naomba uondoke.
Anifa, naomba msifikie huko. Alafu naomba msigombane kwa ajili yangu. Jua kabisa mimi mtu wa kupita tu.
Nisikilize kaka, nikwambie. Laki kwa sasa haniamini. Na mimi kwa sasa siwezi kabisa kuforce moyo wako unipende tena. Umeelewa eh? Kwa sasa Laki, naomba uondoke.
Unanifukuza kwa ajili ya huyu mpumbavu. Unanifukuza kwa ajili ya huyu mpuuzi, sio? Anifa, kumbuka haya unayofanyia masiala ni mapenzi. Alafu mimi nakupenda sana Anifa. Leo unadiriki kunifukuza kwa ajili ya huyu mpumbavu wako. Blaza. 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 Nimekuita mara tatu blaza. Sina mazoea na wewe. Haki ya Mungu ili alitoisha mpaka liishe. Ama zako ama zangu. Popote tutapokutana.
Acha wewe hivyo na usitutishe babu. Vipi lakini umeumia?
Sio sana. Lakini kiukweli sijapenda ulivyomjibu mpenzi wako.
Kaka, acha tu hiyo hivyo. Muda mwingine nakulazimu utoe maamuzi magumu kwa sababu ya mazingira. Sikuwa na budi kusema vile.
Tena